Endelea na Mheshimiwa Michael Mwakamo, baadaye Mheshimiwa Cecil Pareso ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kupata nafasi ya kuchangia jioni ya leo. Na kabla sijaendelea na mchango ambao nimekusudia unayehusu jimbo langu, ninalo jambo moja la ushauri kwa serikali ambalo kwenye hotuba ya waziri sijaliona, lakini nafikiri ni muda sahihi nami kutoa mawazo yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo jambo moja la Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru ni jambo jema sana kwenye nchi yetu. Mwenge wa Uhuru unakimbizwa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru unakagua miradi mikubwa yenye gharama kubwa za pesa za serikali. Naipongeza serikali kwa kuendelea kuwekeza nguvu na kuhakikisha Mwenge wa Uhuru unakimbizwa nchi nzima. Lakini kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina wazo. Wakimbiza mwenge wanapokwenda kufungua miradi ile, wanaifungua kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mimi nafikiri kwa ukubwa na wingi wa miradi inayofunguliwa nchi nzima kwa mwaka mmoja kwa mbio za Mwenge wa Uhuru, ingependeza sana tukapitia upya utaratibu wa kuyaandika mawe yale ya miradi yanayozinduliwa. Ingefurahisha sana kwangu binafsi kama kila mradi ambao unazinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa maana ile ile ya kupongeza jitihada anazozitekeleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tungeandika majina yake katika miradi yote ili iwe kumbukumbu kwa kila kijiji kwa nguvu kubwa anazozitoa Rais kuhakikisha kwamba miradi ile inaonekana na Watanzania wote kwamba hii ni utekelezaji wake yeye mwenyewe. Na nasema hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia hata kwenye risala ya utii ambayo anasomewa mkimbiza mwenge inatamkwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni busara kabisa kwamba na mawe ya msingi pia yanayozinduliwa yakawekwa kwa jina la Mheshimiwa Rais. Na hii ni katika kumpongeza na kumpa morali na kumpa nguvu na kuendelea kuzitoa pongezi zetu kwake na serikali yake kwa namna ambavyo anaelekeza pesa nyingi kwenye miradi mikubwa ambayo inatoa matatizo ya wananchi wa Tanzania. Baada ya hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kujielekeza kwenye kupitia hotuba hii iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri, lakini nikijielekeza sana mambo ambayo yanagusa jimbo langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeisoma hotuba vizuri, nimemsikiliza wakati anaiwasilisha. Kwa kweli nimpongeze, ana kiwango kikubwa sana cha kuwasilisha jambo na kueleweka kwa Tanzania. Lakini lipo jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa kwenye swala mazima ya ujenzi na uchukuzi. Kuna eneo kwenye hotuba ile imezungumza ujenzi wa barabara ya kilomita 158 ya mwendo kasi inayotokea Dar es Salaam Mlandizi Chalinze hadi Morogoro. Barabara hii ni mpya, inakwenda kujengwa kwa ajili ya kurahisisha usafirishaji kwa watu kuingia kwenye barabara hii ya kulipia na kuwa ni barabara ya mwendo kasi. Lakini nilikuwa nategemea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa tunafikiria kuanzisha miradi mipya mikubwa hasa kwenye sekta hii ya barabara, tungejaribu kuangalia miradi mikubwa ya barabara ambazo ziko kwenye mipango kwa muda mrefu ambazo hazijatekelezwa. Tunapokuwa tunaenda kuanzisha mradi huu, maana tunautafutia na chanzo cha pesa cha kwenda kuutekeleza. Lakini niikumbushe serikali, upo mradi wa barabara ambayo ni kila nikisimama nasema, na nasema kwa sababu naiona iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 2005, barabara ya kutoka Makofia Mlandizi, Mlandizi Mzenga, Mzenga Mwenelumango mpaka Vikumburu. Ni barabara yenye urefu wa kilomita 153. Kwa hiyo inafanana kabisa na barabara ambayo inafikiriwa kwenda kuanza kutekelezwa kwa sasa hivi. Barabara hii ninayoitaja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tangu 2005 na kila ilani inatajwa. Lakini cha kusikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ya wizara husika bajeti wizara, barabara hii imetajwa. Kwenye hotuba ya wizara husika ya mwaka jana barabara hii ilitengewa na fedha. Kwenye hotuba ya kubwa ya serikali iliyowasilishwa juzi barabara hii haipo, inazungumzwa barabara mpya. Na barabara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeshafanyiwa upembuzi yakinifu kwa kipande cha kilomita 35 kinachotokea Makofia mpaka Mlandizi kinahitaji fidia Isiyopungua bilioni 9 na milioni 986 laki 5 na 55 mpaka leo. Na upembuzi yakinifu huu umefanyika mwezi wa mwisho kabisa, wamemalizia kazi mwezi wa 10 mwaka 2018. Watanzania hawa ambao wanaisubiri fidia hii, nyumba zao zinabomoka, wamekaa kwenye nyumba ambazo wanashindwa kuzifanyia ukarabati, hawaelewi kabisa. Jana wengine walipoisikia hotuba wanajaribu kuniuliza, Mheshimiwa mbunge, hebu tuulizie kwa waziri kama wanaanzisha wazo la kutengeneza barabara mpya kilomita 158 zinazopita kwenye jimbo hili hili la Kibaha, iweje sisi ambao tushafanyiwa upembuzi yakinifu ambao hatuna chochote tunachokipata? Sasa nimuombe Mheshimiwa Waziri, kama wamesahau kuizungumza, nimuombe sana kwa faraja ya watu wa jimbo la Bagamoyo, kwa faraja ya watu wa jimbo la Kibaha mjini, kwa faraja ya watu wa jimbo la Kibaha vijijini, kwa faraja ya watu wa jimbo la Kisarawe, ni vyema serikali ikaja na tamko kwenye eneo hili ili watu hawa wajue nini kinafuata baada ya muda mrefu kupita. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ambayo waziri amesoma, sisi kwenye utekelezaji wa serikali tuna mambo mawili makubwa tunaenda nayo. Kwanza, kuna dhima ambayo inaonekana kwenye mipango ya serikali kwenye mpango wa miaka mitano wa kuanzia 2021 2022 mpaka 2026. Lakini pia kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023 tunayo dhima ya bajeti hiyo. Na hizi dhima mbili ukiziangalia zote zina lengo la kukuza uchumi, zina lengo la kuondolea wananchi umaskini, zina lengo la kuongezea watu maisha bora katika maeneo wanayoishi. Na wizara imeweka wazi kabisa, imebainisha vipaumbele ambavyo wanakwenda kuvifanyia kazi: kilimo, mifugo, uvuvi, nishati, uwekezaji na biashara. Ninachotaka kuzungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili, lazima tunapokwenda kufikiria kuwaongezea watu uchumi wao, lazima tuanze kutafakari pale ambapo watu hawa wapo, pale ambapo watu hawa walikuwepo na wapi tunataka tuwapeleke kwa sasa. Ukiangalia bajeti ya serikali inajielekeza kwenye kufikiria kuchimba mabwawa makubwa, inajielekeza kwenye kufikiria kutafuta mbolea, inajielekeza kutafuta mbegu bora, lakini lazima tujiulize, wakulima hawa tunayowafikiria kuwapelekea mambo haya, changamoto zao za kawaida za asili ambazo zinawakabili ni kiasi gani serikali imezielekezea nguvu kwenye kuzitatua? Nitatoa mfano wa changamoto moja nyepesi kabisa. Kwenye hotuba hapa waziri ametambua, naomba ninukuu kidogo mstari mchache sana. Amesema kwa ardhi, maji na watu tulionao ni jambo la aibu kwa Tanzania kulia shida ya ngano, shida ya mafuta ya kula kwa sababu ya vita ya Ukraine na Urusi. Sasa kama tunatambua haya, lakini hawa wananchi ambao wanaendeleza kutoa huduma, wanalima kienyeji kwa zamani, kwa kilimo cha zamani kabisa cha jembe la mkono, tunawafikiaje? Tunawezaje kwenda kuanza nao pale? Ili uweze kumfikisha mtu mbali, kaanze naye pale alipo. Lakini sijaona mpango wa mkakati wa serikali kuwashughulikia wakulima wadogo wenye jembe la mkono. Wanamtoaje kwenye jembe la mkono kumpeleka kwenye jembe ambao wanaweza kazalisha ili afikie haya malengo makubwa ambayo serikali wanayafikiria. Lakini vile vile ukiangalia, wamezungumzia masuala mazima ya kuchimba mabwawa. Leo hii tunayo vyanzo vya maji na wao wamevitambua. Kuna ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, ziwa mikubwa, mito mikubwa kama Malagarasi, Ruvuma, Rufiji, Mara, Pangani, Ruvu na kadhalika. Mito hii ipo. Kabla hawajaanza kufikiria kuchimba mabwawa makubwa, wana mkakati gani wa kuyatumia maji haya ambayo tayari yapo? Tunazungumza kutafuta fedha za kuchimba mabwawa, wakati huo huo vyanzo hivi vya maji ambavyo vinasimamiwa na bodi za maji wameweka taratibu ngumu za wananchi kuyatumia maji. Sasa tunajichanganya wenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, huku unatafuta kuchimba bwawa la maji, huku una mto umeutambua, una ziwa unayotambua, lakini maziwa yale na mito ile wananchi ambao wamepakana nayo kando kando kama mto wa Ruvu, watu wanashindwa hata kumwagilia kwa masharti magumu yaliyopo. Eneo ambayo tunafikiri eti ndio tunamsaidia kumpeleka.
Asante sana Mheshimiwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Michael Mwakamo.